Mwijaku pamoja na huyu hapa semaji, semaji sasa hivi linajiita semaji lenyewe kubwa kabisa, lenyewe linapenda kujiita Bugatti, jitu kubwa fulani hivi, Haji Manara. Mpenzi mtazamaji, bado wanazidi kuchokonoana sana, hasa Mwijaku anazidi kumshambulia vibaya sana toka zile voice note zilivyovuja. Mwijaku anaonekana bado anazidi kurusha mawe mengi sana kwa Haji Manara, ingawa yeye hamtaji kwa jina kwamba Haji Manara, yeye anasema ni mzungu. Sasa moja kwa moja tu ni moja kwa moja tu inahusiana tu na hiyo issue, kwa sababu ukiangalia kwa mfano hii hapa comment moja, kuna huyu hapa shabiki wa Haji Manara alikwenda moja kwa moja katika ukurasa wa Haji na akawa amecomment akasema kwamba kuna kitu alimwambia Haji Manara. Haji Manara alimjibu huyo shabiki wake ambaye anaitwa Rehema Collection, alimwambia kweli dada, nilikosea, lakini unadhani sijui nani alipeleka hizo? Anakwambia jiulize, mazungumzo ya ndani kabisa ya family why yatokee baada ya talaka. Hiyo voice imerekodiwa Julai ama Agosti, why leo? Muhimu. Anakwambia nitakwenda physical kuomba radhi ambao niliwakwaza na kusema samahani kwa yoyote yule ambaye nilimkosea, ni thawabu pia. Sasa aliichukua hiyo Mwijaku, umeona, akakichukua kile kicomment cha Haji Manara, Mwijaku akakiweka katika ukurasa wake na akaandika kwamba nimejaribu kuwasiliana na matajiri wote leo na wote hawataki kabisa ukaribu na wewe sababu ya unafiki wako. Bado Irene Uwoya sijampata, nitahakikisha wote wanakupunguza msengenyaji. Umeona, bado anazidi kutupa madongo makubwa sana Mwijaku, mpenzi mtazamaji. Hakuishia hapo, pia Mwijaku akamesema kwamba kesho inshallah pale Salamanda Tower, anakwambia mzungu atakutana na notes yake tayari, wanamfukuza. Asante management kwa kutambua heshima ya madam. Sasa tuone na hiyo online yake, anakwambia mtakuwa mnashinda wapi? Akawa ametumia neno sio zuri kulitamka hapo kama unavyoliona hapo mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo bado Mwijaku na Haji Manara wanashambuliana sana. Hatujui Mwijaku nini ambacho kimetokea kwa Haji Manara kiasi kwamba yani apumui, akigeuka huku yani yuko huku, akigeuka huku yupo huku. Na huyu hapa mwanadada Maimartha wa Jesse, yeye naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa ameposti, amesema kwamba kaka Haji Manara yupo hoi kwa maradhi ya pressure. Huyu ni Maimartha kama unavyoona hapa, amesema kwamba kaka Haji Manara hoi kwa maradhi ya pressure. Anasema hembu tuone, tuokoe wahi wake kwanza. Muona, na kama amemtagi Mwijaku hapo, anakwambia Mwijaku pamoja na Watanzania wote na waomba tumuombe arudi katika hali yake ya kwanza. Huyu ni Maimartha ameposti kitu kama hichi hapa mpenzi mtazamaji, lakini bado hatujathibitisha hilo kama Mwijaku kweli ana kumradhi Haji Manara anaendelea vipi na issue kama hii. Kwa kweli hii issue kweli lazima kidogo imweke katika hali sio nzuri kiasi kwamba kama anavyosema hapa Maimartha ana pressure kweli. Vitu kama hivyo lazima vitokee kwa sababu ni issue kubwa sana, ameongelea watu wakubwa sana, wengine mabosi zake kabisa wa GCM pale. Kwa hiyo wewe tufuatilie, uendelee kukaa na Kabanga Digital, sisi tutakupa kinachoendelea. Lakini yeye moja kwa moja alishasema ataomba radhi, anatafuta tu wakati sahihi na muda mzuri akae aweze kuomba radhi wale wote ambao amewakwaza kutokana na issue kama hii hapo. Hii hapa ni Kabanga Digital.